Una jukumu la kuangalia kila mtu aliyoko ndani ya nyumba yako, as long as umemruhusu akae hapo. Usidhani hanihusu, ni wifi yako useme hanihusu, maana dhambi ni ugonjwa unaambukiza. Kuna wengine sisi tuko busy na watoto wetu tu, shauri yao, shauri yao. Unawaona ni ndugu, ni vijana, yani hata vijana wanaotusaidia kazi huko nyumbani, angalia njia zao, maana wataambukiza wanao. Maana mivuto ya uovu inavuta kuliko ya wema. Ukiona kijana ni binti hana njia sahihi, muondoe tu mapema, maana ataleta huo ugonjwa wa kuambukiza na hautajua. Maana hivi visanduku hivi, ndio maana Ellen White anasema miaka 0 mpaka miaka 7 mtoto asilelewe, anapaswa asilelewe na mtu mwingine isipokuwa mama yake, kwa sababu ni muda wa kutengeneza visanduku. Na pia Jeta anasema hivi, kisanduku kikiwekwa hakiondoki mpaka unazikwa nacho. Kuna kisanduku mimi kiliingia, na haviingizwi na watu tu, vinaingizwa hata na mitambo, hata na miziki. Nikiwa mdogo miaka 4, Radio Tanzania, John Mwanga sikiliza nikwambie, ae harusi yako. Tunajua Sio mama aliyeniimbia, ni Radio Tanzania asubuhi nimelala. Lakini hiyo skima, hicho kisanduku kipo mpaka mapambio yote yameingia, kipo. Mahubiri yameingia, kipo. Sasa watoto wetu siku hizi hawasikilizi tu John Mwanga, wanamuona na John Mwanga akinengua uchi. Sasa tunaposema kuangalia njia za nyumbani mwao, maisha yetu yote na ya watoto wetu wapendwa ni ibada. Ni nini? Maisha yetu, mzunguko wa maisha yetu yote ni ibada. Je, wanao na wewe mwenyewe mwanamke thabiti, mzunguko wa maisha yako yote siku nzima ni ibada?